Hapo tutajenga hapo ofisi ya chief, tutajenga hapo ofisi ya ID, tutajenga hapo ofisi ya birth certificate na ofisi ya death certificate. Na tunasema na kutenda, si ndio? Tunaanza mwezi wa 1 ujenzi ya kujenga hizo ofisi, na hata kabla mwezi wa 3 kama ofisi itakuwa imeisha ama haijaisha, nitakuwa nimetuma new ACC wa sehemu hii akuje upande huu ya Milimani, na tutakuwa tumegawa sehemu hii. Mtasikia kwa mwezi wa 1 ama 2 nitawatangazia new locations yenye tutatangaza kwa sehemu hii na sub locations, ndio ilete services ikuje closer to the people. Na hii sio ati ni nyinyi tu watu wa Milimani hapa, nitafanya kwa Cherangani constituency yote na sehemu zingine ya Trans Nzoia ambayo wamebaki nyuma kwa hizo administrative units, kama vile tunafanya kwa Kenya mzima, tuna operationalize hizo administrative units ambayo tulikuwa tumepromise kwa mambo hii yote. Kwa mambo ya cooperative society nimesikia, nitaongea na waziri Oparanya nione vile tutasaidiana pamoja, especially in getting cooler kwa sehemu hii. Nimeandika hiyo vizuri, na pia nataka kuchallenge hiyo cooperative society, mjipange pia tuwaletee seedlings kwa sehemu hii, tulete seedlings ya kahawa, watu waletewe seedlings ya avocado, watu wapande wajimudu katika maisha. Hao watu wengi hapa walikuwa wanaishi zamani mahali ngumu. Sasa kama wamekuja mahali ambayo iko na rutuba namna hii, wako na uwezo ya kujimudu kimaisha wakiinvest kwa ile mashamba wako nayo. We want to make sure that we organize ourselves kwa hii ward. Mimi nakubaliana na yule kijana alisema kwa hapa, sometimes success yetu hapa imekuwa inhibited kwa sababu tumekosa kupata uongozi mwafaka katika mashinani hapa. Sasa mimi nataka kuambia chief, usingojee MCA, ungojee nani? Wewe chief mwenyewe. Yeah? Wewe chief, unajua MCA anajikaza na unajua MCA area yake ni kubwa. Wewe ni chief wa area hii. Wewe fanya kazi na mimi, upange hapa, tuhakikishe hao watu tumeelewana namna hiyo. Ndamere chief kile tebine kile radio owerengo ngalolwane wa direct ke ba kan ale ba bichu sikilo kusoso. Alafu mheshimiwa Birira kwa hapa na unajua ni MCA wetu, tunafanya kazi na yeye, na nashukuru sana mheshimiwa MCA na MP kama ule representative wake wa MP kala kwa MP ya MP chichi wa mamichi kai MP ta nyenyi we mwaji chingula ta maro ta mako ngoli nyenyi cho MP ngoli ole manda maman makasi kwa kanele nyande kalau naongea kwa niaba ya apirpiri kwa meta la juu kiam nyu sijui jide sijui jide. So wewe ambia mbunge kuwe anatembea pia sehemu hiyo ya kuwe anatembea nda chone nda mia kan ole chone so mi wale leji chone is lakini kala la nyututa ma lo mi kuno konui ya magweche bonga na ngo yana kidogo mama keke. So tunataka seedlings ipeanwe kwa hawa wajiweze kujikaza na kujimudu kwa maisha yao hapa. Na mimi na hata wewe mama Kiptoo utusaidie kwa hiyo. Si ulikuwa na seedlings hapo, utupange, utusaidie wamama hapa. Ndanenya malenya ne? Makucho manyana mana hiyo kilo? Chakwir kazi none ngoje vyoso kwa ule ule. Sasa umesikia wamama wanasema ufanye kazi nao. Na mambo ya cattle dip, hiyo ndawaachia MCA, wewe enda panga hiyo ya cattle dip. Ndio kuachia hiyo cattle dip. Ukitaka usaidizi uniulize. Alafu hiyo ngale chocho cha kazi ndikama hiyo ni ukweli, tutaona vile tutafanya pamoja. Hiyo machaches wameomba rambe, tutapanga hiyo pamoja. Ma hiyo group ya Milimani FC nitasupport hawa. Mtaniambia ni nini? Niko na kijana hapa anaitwa Evans, ni kijana ya Kamendi hapa na ako na ofisi yangu, ako kwa ofisi yangu, ataleta hiyo support ya FC na yoyote mnataka ndailete yote, mpira, uniform, whatever you want. We will support you kuhakikisha kwamba muendelee na hiyo sports yenu. Mambo ya marginalization au masquatter wenye wanatoka Turkana community, nimesikia malalamishi yao na nitaongea na Ministry of Lands tuone tunawasaidiana namna gani. Na vile amesema.
Wanaishi kwa sehemu ambayo ni complicated, ni ukweli, na hata anasema wananichungia shamba, lakini Akitela, unajua tuko na shida na hiyo maneno kidogo, lakini tutaelewana. Saa zingine mnanichungia, lakini saa zingine mbuzi yangu inapotea, sijui enda wapi. So lazima tukubaliane hapo. Sisi ni majirani, lazima tuishi pamoja. Kitela kwa wapi? Yeah, lazima tukubaliane pamoja vile tutaishi pamoja na pia tukiwaka tunapanga hata mambo ya shamba, ndugu yangu, tusaidiane kwa mambo ya chang'aa, kwa sababu chang'aa yenye inatoka hapa chini, hey, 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 hey. Inakuja na malita na malita, na chief ameng'ang'ana pamoja na DCC ACC, lakini tunataka tusaidiane kutoka from the side of wananchi, ikuwe ni wananchi pia wenye wanaishi sehemu hiyo wawache mambo ya kupika chang'aa, na sio hii hapa tu chini peke yake, ni sehemu zote hii ya milimani. Sitaki kuona kwamba mambo ya chang'aa inaendelea kwa sehemu hiyo. Mikutano na elders, ni ukweli mmeomba siku mingi, nitajipanga ndio tuonane pamoja kwa hiyo mkutano, na hizi maharambee kidogo ya kusupport watu needy nitafanya hiyo. Nimekubaliana na ule ofisa wa polisi kwa mambo ya transport, that is a big challenge. Kama vile tulikubaliana kwa jukwaa la usalama, it's a challenge across the country, lakini as we resolve with the procurement we are doing now, we will also give consideration to this area kuhakikisha kwamba mambo ya sehemu hii imeshughulikiwa. Basi tuko pamoja. Sasa kuna jambo moja lazima tukubaliane, hii ya hiyo barabara zote nimesema, as we do, tukipanga mambo ya land, wakati watu wamelete maladi yoyote tutafanya hiyo na hiyo kona. Hii barabara yenye inakuja saa hizi, there is a corner hapo which is not very friendly. Tutaona vile tutafanya kuhakikisha isaidie transport itakuwa mzuri kwa sehemu hiyo, kama vile Kijiko amesema. Na mnunue mbegu kama ile ya Kijiko amesema. Kadar kwa kama Kijiko ngomaterta kwa gharama. That's very good. Kwa hivyo mama kaa tu chini hapo. Acha haraka. Kuna kijana hapo hapo. Kwa hivyo tukubaliane. Bwana Commissioner, Madam Commissioner, tuko na shida ya pombe hapa bado. Ha? Lenyane lenyane. Bado tuko na pombe, si ndio? Tuko na pombe ile mbaya. Na ni mbaya. Madam Commissioner, wewe umekuja juzi. Sasa nataka hakuna time ya kuacclimatize. By tarehe 1 uanze kazi ya kuondoa hii pombe haramu kwa sehemu hii completely. Completely. Kwanza pale Kiptoror, hapo secondary school hapo St. Paul's, ukuje hapa chini. Kura na Ibori. Kura na kura South Africa? Kwa South Africa nyo kabisa. Mpaka wameita huko South Africa, anaitwa Mkomboti. Huku na sehemu zingine. I want you to do everything to sort out that issue. Na pia wewe usaidiane na machiefs na village elders. Kuna ma village elders wako mbele hapa, wako kwa kazi, sijui chiefs wanakifanya kazi, some askari wanataka kuandamine kazi yao. Wana collude na wale wanauza pombe. Wana sasa ati ni village elder ndio anastakiwa. We will not allow that. We will absolutely not allow that. And sub county police commander, ujue namna hiyo hiyo kazi. Hiyo village elder anahangaishwa huko Kachibora kwa sababu alishika pombe kwa mama fulani. Arudishwe, aachiliwe haraka na afanye kazi na tupambane na pombe ya. Asanteni. Unajua hii nilipata hata kwa jukwaa la usalama. Saa zingine police officers wenye wanashikana na watu wa kupika pombe wanakuja kuarrest wale wanapigana kutoa pombe. And that is something we don't want kwa sehemu hii. Please, County Commissioner, ndarudi hapa for Easter. DCC, ndarudi Easter, tukuje barasa kama hii, nikuje kama watu wamenipatia report kwamba mambo ya pombe haramu yenye inapikwa huko yenye inaumiza watoto wetu imemaliza. Ngomoro boko kwa kwa job kwa customer. Asante sana. Ngileo chang customer yenye.
Yeah? Bas, lazima tumalize hiyo. Kwa hivyo nimeongea mambo mengi, si namna hiyo? Nikipata rais nimwambie nini? Nimwambie namna gani? Kwanza nimwambie akuje hapa, si ndio? Akuje mpaka asimame Kamendi. Si namna hiyo? Hiyo ni number one. Number two, alezi tu kole kwa hata. Hii tu tam inasema aje? Amaga tu kutoka karam kule. Ngore la? Kole kwa William Ruto hata. Kole kwa hata. Okay, very good. Magawa report yenye kwa mara sasa kuiti report. Wale mimi niende. Mna support yeye? Kabisa kabisa. So mnajua mimi ni mtu yake ya mkono. Na sisi wote kama watu yake ya mkono tunashikana pamoja kuhakikisha tumepeleka nchi yetu mbele. Mungu awabariki na watakia Krismasi njema na mwaka mpya wa baraka. Sawa sawa. Sasa tunajipanga. Malenya? Si tulikuja hapa Christmas? Ah, wacha naye. It's okay. Tulikuja hapa Christmas namna hiyo. So makapangangei mtafanya kwa utulivu. Tutakaa kwa utulivu mzuri sana. Kabisa kabisa. Sasa wamama wakuwe mbele. Na sio wasichana wadogo, wamama. Chepyosoi. Kama wewe ni netamu kekure ni chichi chepyosa. Wamama watakaa hapa mbele, alafu sasa vijana na wazee wakuwe kwa nyuma. I don't want any stampede. Tumeelewana? Hakuna stampede, tunakaa pamoja, tunapanga mambo yetu ya Christmas pamoja na tuende nyumbani kwa salama. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kongoi. Thank you.